Maeneo mbalimbali nchini wanakadiria hasara kubwa baada ya maandamano yaliyotatiza shughuli za kibiashara katika maeneo mengi nchini. Mwandishi wetu Duncan Mutua anaarifu zaidi.
Maduka yalisalia yamefungwa kabisa,
Kazi iko chini kabisa. Kwa hiyo kutoka asubuhi watu wawili peke yake.
huduma za usafiri wa umma zikatatizwa, huku shughuli za kibiashara zikikwama katika sehemu mbalimbali za nchi kadri maandamano dhidi ya kupanda kwa bei ya mafuta yalivyozidi kuongezeka.
Nimeuza chai kikombe moja tu, sijui nauli natoa wapi nikirudi kwangu.
Jijini Nairobi, wafanyabiashara ndani ya eneo la biashara la kati ya jiji walilazimika kufunga biashara zao kwa siku nzima, wakihofia visa vya wizi na ukosefu wa usalama.
Hakuna profit tumemake leo, sababu wakati unafikiria umebeba mteja, ukifika mahali nafaa umshukishe, goons wanatokea, hao vijana wanakimbiza mteja, hakulipi, anachomoka.
Isivyo kawaida,
Leo biashara haijakuwa mzuri. Like now mnaona tushafunga. Sasa hii ndio inakuanga climax ya biashara. Sasa hakuna kitu tumepata.
maduka makubwa, maduka ya vifaa vya kielektroniki, mikahawa pamoja na biashara ndogo ndogo zilisalia zimefungwa.
Leo nasema tu ni lunch tu nimefanyia. Hakuna kazi.
Wafanyabiashara sasa wanasema maandamano hayo yamewaletea hasara kubwa baada ya wateja wengi kushindwa kufika mjini kutokana na mgomo wa matatu pamoja na tatizo la usafiri katika maeneo mbalimbali.
Mimi ni mwanabiashara wa viatu, naendanga Gikomba. Sasa mafuta imepanda tangu ipande, gari nilikuwa naendanga na 50, sasa hii naenda na 100. So hiyo faida siwezi pata.
Hali hiyo pia ilishuhudiwa katika maeneo ya Kiambu,
Hey, kazi leo imekuwa mbaya, si hata leo tu, tangu waseme mafuta imepanda ni kubaya. Kuuza hatuuzi, vitu zimekuwa bei kali.
Nakuru
Biashara zimeharibika. Kuna wale criminals ama magaidi ambao wamechoma supermarket yetu hapa Power Star Supermarket.
na kona mbalimbali za nchi ambapo tatizo la usafiri lilichelewesha usafirishaji wa bidhaa. Baadhi ya walioathirika leo ni wafanyabiashara, huku biashara zikisalia kufungwa na wana matumaini kuwa suluhisho litapatikana haraka ipasavyo. Mimi naitwa Duncan Mutua.
Tusalie na hayo ya gharama.